Ukosefu wa ajira, migogoro ya kifamilia na changamoto za mahusiano zimetajwa kuwa miongoni mwa sababu kuu zinazowasukuma wanaume katika msongo wa mawazo. Peter Musyoka ni mmoja wa wanaume aliyepitia changamoto za afya ya akili.
Nilikuanga kazi. Nikiwa kazi nikaenda nyumbani. Kurudi nikakuta kazi imepotea. Sasa ikakuwa hata siwezi pata za rent. Muda sio muda nyumba ikakuja ikafungwa. Afadhali kuongea usikizwe.
Dennis Omondi naye pia amewahi kujipata katika hali hii, lakini amepona.
Nilikuwa na mchumba ambapo tulipendana kabisa. So siku moja sikuwa nimejua anaweza niacha. Vile aliniacha ilichukua muda sana. Kwa bahati mzuri nikapata rafiki, nikamuelezea. Kumuelezea akanisikiza, ndiye akanifafanulia. Nikubali hali kwanza. Nikajaribu hiyo familia yake, ndio nikaona iko sawa. Ndio nikastabilize.
Wataalam wanasema dhana potovu kwamba wanaume hawapaswi kuonyesha udhaifu imewafanya wengi kuchelewa kutafuta msaada na hivyo kulemewa kupambana na afya ya akili.
Kama ni kulia, we lia, as long as itakutoka, wewe lia kabisa mpaka ikutoke. Kwa hivyo ukiwa na changamoto na unafikiri, una feel kuna kitu yenye jinsi unaweza fanya ikutoke, afadhali ufanye, lakini usifanye kitu mbaya.
Dunia inapoadhimisha siku ya kitaifa ya baba, wengi wanasumbuliwa na afya ya akili kwa imani potovu kuwa wanaume wanapaswa kuvumilia matatizo.
Na wanaume pia ni binadamu. Taarifa nyingine ni kwamba kwa mara nyingine moto mkubwa umeteketeza sehemu ya soko la Gikomba jijini Nairobi, ukiharibu mali ya thamani isiyojulikana, huku wafanyabiashara wengi wakikadiria hasara. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya linasema moto huo ulizuka mapema alfajiri. Soko la Gikomba ambalo ni miongoni mwa masoko makubwa zaidi ya mitumba nchini Kenya limekuwa likikumbwa na mikasa ya moto mara kwa mara katika miaka ya hivi karibuni, jambo ambalo limezua wasiwasi miongoni mwa wafanyabiashara kuhusiana na usalama wa biashara zao. Hawa hapa ni baadhi ya wanabiashara hao.
Vitu mingi zimeenda zangu. Kuanzia saa 7 I think zimamoto imekuja hapa 6:30. From saa 7 to 6:30 imekuja kufanya nini hiyo masaa yote? I think Ruto alituambia Gikomba inataka kwenda kugeuzwa ikuwe Singapore. Is this Singapore? Hivi ndio tunaelekea Singapore kwa kuchomewa vitu na kufanyiwa vitu kama hizi. Hii ni zimamoto na hakuna gari ya kuzima moto Gikomba kuanzia saa 7 mpaka asubuhi 6:30.
Mmoja wa wanabiashara walioathiriwa na mkasa wa moto katika soko la Gikomba jijini Nairobi. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA imeonya kuhusiana na hali inayozidi kuwa mbaya katika kambi ya wakimbizi wa ndani 270,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto katika jimbo la Ituri mashariki mwa DRC, hali hiyo ikiongeza tishio la kuenea kwa ugonjwa wa Ebola. Victor Moturi, nini kinaendelea?
Kwa mujibu wa OCHA, Umoja wa Mataifa umepokea taarifa kutoka kwa washirika wake wa ndani zikionyesha kuwa watu wasiopungua 13 walifariki kati ya Jumatano na Alhamisi katika kambi mbili za wakimbizi mjini Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri. Maafisa wa afya kwa sasa wanaendelea na uchunguzi wa haraka kubaini iwapo vifo hivyo vinahusiana na maambukizi ya Ebola, ugonjwa ambao unaendelea kusababisha wasiwasi mkubwa katika eneo hilo. Tangu mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya vifo 62 vimeripotiwa katika kambi za wakimbizi zilizoko karibu na Bunia. OCHA imesema inashirikiana na mamlaka za mitaa pamoja na mashirika ya misaada kuimarisha huduma za afya, usafi wa mazingira na uhamasishaji wa jamii ili kuzuia kuenea kwa magonjwa. Msongamano huo umeongeza shinikizo kwa huduma muhimu kama maji safi, vyoo na huduma za afya, hali inayoongeza hatari ya milipuko ya magonjwa. Wakati huo huo, mashirika ya kibinadamu yanaeleza kuwa mapigano yanayoendelea kati ya makundi yenye silaha mashariki mwa DRC yanaendelea kuzuia utoaji wa misaada kwa wahitaji.
Waziri wa mambo ya nje wa Sudan alifanya mazungumzo mjini Cairo siku ya Jumamosi na mwenzake wa Misri kujadili uhusiano wa nchi hizo mbili, ambapo pia walitathmini changamoto zinazokabili operesheni za kibalozi na huduma zinazotolewa kwa jamii ya Wasudan walioko nchini Misri. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa wapiganaji wa RSF nchini Sudan kusitisha mpango wao wa kutaka kuudhibiti mji wa El Obeid, likisema kwamba hatua hiyo inaweza kusababisha kutekelezwa kwa uhalifu wa kivita kama inavyoshuhudiwa katika mji wa El Fasher. Volker Turk ni kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu.
The imminent offensive against Al Obeid in Sudan risks commission of serious international crimes and deepens the catastrophic impact on an already beleaguered civilian population.
Mashambulizi dhidi ya Al-Ubaid nchini Sudan yanahatarisha kufanyika kwa uhalifu mkubwa wa kimataifa na kuongeza athari mbaya kwa raia ambao tayari wametatizika.
Civilians are at grave risk in the absence of action to halt an imminent offensive and further military escalation.
Raia wako katika hatari kubwa kwa sababu za kukosekana kwa hatua mwafaka ya kukomesha mashambulizi zaidi.
Let this be a stark warning to the world about an impending human rights disaster and worsening humanitarian situation.
Hebu hili liwe onyo kali kwa ulimwengu kuhusu maafa yanayoendelea, vilevile kukiuka haki za binadamu. Mataifa yenye ushawishi yana wajibu wa kukomesha mashambulizi hayo na wazimu huu na mifumo yake.
The states with influence have the duty to exercise it now to stop this madness in its tracks.
Na kwingineko ni kwamba wanajihadi wamewaua wakulima 11 katika mashambulio mawili tofauti kaskazini mashariki mwa Nigeria wikendi hii, kwa mujibu wa kundi linalopambana na wanamgambo hao na kushtumu wapiganaji wa kundi la ISWAP kwa kuhusika. Kamati ya pamoja ya wataalamu kutoka Niger na Benin wikendi hii imefanya mazungumzo yenye lengo la kutatua mzozo ambao uliibuka baada ya jeshi kupindua serikali ya Niger na kutua madaraka. Mazungumzo hayo yakilenga masuala ya usalama, diplomasia na pia uchumi, huku mjumbe mmoja akinukuliwa akisema kwamba wanachama wamekubaliana tena kufunguliwa kwa mpaka kati ya nchi hizo mbili.
RFI Kampala 93.7 FM.
Wajumbe wa Iran na Marekani wamewasili nchini Uswisi kwa mazungumzo kufuatia kutiwa saini kwa makubaliano ya awali ya kusitisha vita wiki iliyopita. Benson Wakoli na mengi zaidi.
Ni mazungumzo yanayolenga kupatikana kwa mwafaka wa kudumu katika vita ambavyo vimedumu kwa zaidi ya miezi 4. Hata hivyo, mapigano yameendelea kati ya Israeli na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran nchini Lebanon, na ameifanya Iran kutangaza kufungwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz. Na licha ya taarifa za ufuatiliaji wa meli zinazoonyesha kuwa vyombo vya usafiri wa baharini vinaendelea kupita katika eneo hilo, makamu rais wa Marekani JD Vance amesema Washington ina matumaini makubwa ya kuona Iran inaachana na mipango ya kumiliki silaha za nyuklia. Kwa upande wake, Tehran imesisitiza Marekani ni sharti itekeleze vikamilifu ahadi ilizoweka katika makubaliano ya awali.
Na Benson Wakoli. Marekani imesema haitalegeza vikwazo vya usafiri ilivyowekea timu ya taifa ya Iran katika mechi zao za kombe la dunia huko Los Angeles na pia Seattle, licha ya timu hiyo kusema itawasilisha malalamiko kwa shirikisho la FIFA, kumaanisha kwamba wachezaji wa Iran wanaweza tu kusafiri ndani ya saa 24 kuelekea mechi yao na lazima warejee kwenye kambi yao ya mazoezi huko Mexico mara tu baada ya kukamilika kwa mechi. Na Ufaransa leo inaandaa tamasha lake la kila mwaka la mziki wa mitaani licha ya joto kali, huko theluthi moja ya nchi ikiwa katika hali ya tahadhari na unywaji wa pombe hadharani kupigwa marufuku. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Ufaransa imeonya kwamba kiwango cha joto kinaweza kupanda na kufikia nyuzi joto 41 katika baadhi ya maeneo. Kule Abuja nchini Nigeria ni saa 10 na dakika 10. Tuvuke katika taifa la jirani la Tanzania. Mwanahabari Steven Mumbi, makala ya Nyumba ya Sanaa.